Mheshimiwa Rais, nimekuwa nikikusikiza ukiwa encourage hawa vijana, kuwaambia vile tunaambiwa kwa Biblia that do not despise humble beginnings. Hawa vijana wanaanzia pale chini na hundi ya shilingi 50,000 ambaye the first phase watapata siku ya leo, na ni pesa ambazo ni za kuendesha biashara. Your Excellency, pia umekuwa ukituambia tuko safarini, safari ya kuboresha tu sio uchumi wetu, lakini kusongesha nchi yetu from being a third world to a first world economy, ile ambayo wengi wameita safari ya kwenda Singapore. Hawa vijana, Mheshimiwa Rais, hawa ndio watafikisha nchi yetu Singapore kwa juhudi na bidii yao na biashara zao, wakiwa na pesa mfukoni, wataunda biashara ambazo kesho zitakuwa ni viwanda ambao zimewaajiri watu wengine. Watakuwa na makampuni ambayo wameanzia pale chini, na nashukuru sababu wizara imechukua nafasi ya kuwaelimisha jinsi wataendesha biashara zao, na mmesikia mpaka pale kwa Pochi la Biashara wako na system ambayo itakuonyesha faida ambayo unapata kila siku kwa biashara yako. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, hawa vijana wetu wako tayari na wako tayari kuendesha biashara, na najua wamesikiza wale ambao wanawadharau, wale wanawauliza 50,000 ni pesa gani, sababu wao wako nazo. Tushukuru sababu kupitia uongozi wako Mheshimiwa Rais, wewe umejua sio 50,000, hata shilingi 5,000 kijana ama mfanyi biashara yoyote anaweza kuanzia biashara yake na astawishe na kesho awe ndiye captain of industry kwa uchumi wa nchi yetu. I'm therefore very proud, Your Excellency, when I stand before these young people, confident that the future captains of industry are with us here. The entrepreneurs that will move not just this country, but our continent Africa to the next level are with us here today. Na Mheshimiwa Rais, the three counties that are represented here, the county of Nairobi, the county of Kajiado, and the county of Kiambu, constitute close to 40% of the GDP of our country. Kwa hivyo hawa vijana wakiendesha biashara, asilimia zaidi ya 40 ya uchumi wetu itapanuka kupitia kwa hawa vijana wetu.